Kama ambavyo wewe ulikuwa ukisubiri kwa hamu kipenga cha mwisho siku ya leo, ndivyo ambavyo na sisi tulikuwa tukisubiri kwa hamu kipenga cha mwisho kwa siku ya leo. Na hii ni kutokana na ukweli kwamba wiki hii imekuwa na matukio mengi ya kusisimua, matukio ambayo yanahitaji ufafanuzi makini kabisa wa sheria. Ndiyo maana mimi na wewe kila mmoja alikuwa akisubiri kwa hamu kipenga cha mwisho. Asante Mungu, siku imefika na tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho tumekuandalia. Tuna matukio mengi hii leo na kuonyesha ukubwa ya siku ya leo. Tuko na mgeni ambaye pamoja na mtaalam VAR Osman Kazi watakwenda kutupitisha kwenye matukio ambayo tumekuandalia. Zile offside zipo, zile kadi za njano zipo, zile penati zipo. Yani kimsingi leo kipenga cha mwisho kimesheheni vitu mbalimbali. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na VAR Osman Kazi. Mbona kuna furaha ndugu yangu?
Matukio
Matukio eh? Tuko na mgeni wetu pia mwamuzi ya mkufunzi huyu, na atashirikiana na bwana VAR kwa ajili ya kutupitisha kwenye mipango mbalimbali ambayo tumekuandalia. Kazi, unajua bwana, huu ni mpira
wa okay.
wa miguu, lakini pia unatumika kama chombo cha usafiri, means of transport.
Mimi unaweza kusafiria wewe?
Sio mimi, yupo mtu Bernard Morrison anasafiri na vitu kama hivi.
Nani?
Haya,
Sijakuelewa.
wapo walionielewa.
Nimeshawaona wengi wakisafiri na mpira.
Kwa hiyo kusemaje?
Bernard Morrison na.
Unabona kama anatafuta sare. Tuta tafuta Morrison asaini hapa. Sinawezekana
Tuipeleke basi kwenye mechi moja ya Yanga, tupeleke kwenye mechi ya Azam, tupeleke kwenye mechi ya Simba.
eh? Sawa. Kwa watakaoweza kusafiri na kusafiri na mpira.
Yeah, sawa sawa.
Bana, kazi mambo vipi?
Alhamdulillah, salama sheikh.
Madhubuti eh?
Sana tu.
Tuko na Hemedi Mteza ambaye ni mgeni wetu hii leo, ambaye atashirikiana na Osman Kazi kwa ajili ya kukuleta
Mwalimu wangu bwana, hebu mweke sawa mwalimu wangu huyu sheikh.
mwalimu wako.
Yeah, mimi ndio Dar es Salaam hapa walimu walionipokea. Yeah? Hemedi Mteza.
Hujawahi kumtaja lakini.
Mwalimu nisaidie.
Asa leo sikawa namtaja kwa sababu yupo.
Mwalimu samahani.
Ndio yale una
Hebu nisaidie.
Bila samahani.
Hebu nisaidie. Nimewahi kukutaja sijawahi?
Umewahi.
Huyu tatizo lake bishi, yani huyu bila kunibishia mimi haonagi shida.
Anakonia aibu tu, lakini katika watu ambao umewahi kuwataja Kazi, Mteza hujawahi kumtaja.
Ah, nani nilimtaja?
Anamtaja
Umewasahau.
nimewasahau, lakini Mteza hayupo.
Basi.
Mteza hayupo. Nisikugombanishe bwana mwalimu wako. Tuna mengi leo Kazi, na moja kwa moja hebu tuanze kwa kuangalia mechi ya kombe la FA kati ya Azam na Friends Rangers, na hapo tukaangalie kadi ya njano ambayo alipata Said Morad Mweda.
Why yellow card mwalimu hapa? Hii. Why? Si alikuwa anaenda golini kama ilivyokuwa ile incident ya Kagere na Yondani. Si hivyo hivyo. Ngoma alikuwa anaenda golini hapa.
Ndio.
Au sivyo? Amedondoshwa chini. Why yellow card? Kwa nini itolewe kadi ya njano? Morad ndio alikuwa beki wa mwisho.
Ndio.
Sasa hapa ndipo tunapokuja kupata ile darasa ya watu wanasema hakuna double action. Kwamba huwezi ukatoa penalty na kadi nyekundu au hii kama ingekuwa ndani ya box pia ingebaki kuwa penalty na kadi ya njano.
Penati.
Kwa sababu gani? Sheria inatuambia hivi, tukio ambalo mchezaji defender kusudio lake lilikuwa kwenda kucheza mpira.
Ndio.
Angalia hapa, Moradi unamwona kabisa nia haikuwa kumkwatua Ngoma, ilikuwa ni kuondoa pasi fupi aliyopewa.
Ngoma.
Bahati mbaya Ngoma, bahati nzuri Ngoma kawai ule mpira, mguu wa Said Morad umeishia kumgonga. Kwa hiyo intention haikuwa kucheza foul, intention ilikuwa kucheza mpira.
Yep. Kucheza mpira.
Bahati mbaya akacheza foul. Kwa hiyo kwa maana hiyo free kick na kadi ya njano.
Kadi ya njano.
Umezungumza kitu hapa, utanisaidia mwalimu Mteza.
Au sivyo?
Kwa mfano hiyo ingekuwa ndani,
Ya penalty box.
Ndani ya penalty box.
Yes.
Ni sheria inasemaje kwamba unaweza ukatoa kadi ya njano na penalti, unaweza ukatoa kadi nyekundu na penalti, ama utoe adhabu moja, sababu kadi nyekundu na penalti zote ni adhabu. Je, unaweza kutoa zote kwa pamoja ama ukafanyaje? Nishakusikia huu mjadala na kazi umeugusia hapo, kwa hiyo hebu leo tuweke sawa sawa.
Swali lako zuri sana. Na kama ingekuwa na penalty area, kosa lile limefanyika ndani ya penalty area, kuna vyote viwili unaweza ukatoa.
Ndio.
Ukatoa either kadi nyekundu au kadi ya njano pamoja na penalty, lakini inategemeana na ukubwa wa tukio ambalo yule mzuiaji alilolifanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kusema kwamba oh, kwa nini katoa nyekundu na katoa penati, si sawa. Inategemea na aina ya faulu ambayo imefanyika.
Ndio.
Sawa, nadhani
Alafu na position ya yule tukio lenyewe lilipotokea ndani ya eneo la penalty.
Okay.
Maana likiwa kama pembeni hivyo, pembeni nafasi ya kufunga kwa wakati ule inakuwa finyu sana.
Ngumu.
Lakini ilikuwa katikati, okay. Alikuwa na
Kwa hiyo yani maana yake ni kwamba uki inaita deny
Dogso
goal scoring opportunity unaadhibiwa, lakini kama ni pembeni huku ambapo hata ungesema umwache, uwezekano wa mshambuliaji kufunga ni mdogo na
opportunity.
50-50 labda.
Okay, kama ni foul kadi ya njano basi, yeah.
okay.
Lakini kama ni katikati ambako kuna uhakika kupata goli, nafasi iko nzuri, basi anakwenda na kadi nyekundu pamoja na tukio la penalty.
Okay, na penalty. Aha.
Kuongezea kidogo tu hapo.
Ndio.
Nyekundu ni kama amekusudia kucheza foul. Yaani kama amekusudia, hiyo inaenda na nyekundu.
Yeah.
Kama bahati mbaya kama hii intention ilikuwa kucheza mpira, inabadilika inakuwa njano.
Kadi ya njano.
Yeah.
Haya, hilo tumeelewana vizuri kweli kweli, na tunahama hapo, tunakwenda kuangalia tukio jingine kwenye mechi hiyo hiyo ya Azam Sports Federation kati ya Azam na Friends Rangers, na hapa nakwenda kuiangalia offside.
Tunapozungumzia offside, tumesema kwamba kuwa kwenye nafasi ya offside si kosa.
Ndio.
Kuwa kwenye nafasi ya offside si kosa.
Sio kosa
Na ili uhukumiwe kwa kuwa kwenye nafasi ya offside, ni lazima unufaike kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo.
eneo lile.
Sasa tizama hii hapa. Hapa piga pasi. Huyu hapa. Pasi ilikuwa inaenda kwa huyu hapa.
Okay.
Lakini baada ya pasi kupigwa utamwona namba 3 na namba 2 wote wanaukimbilia ule mpira. Sasa angalia hapa kinachotokea. Sawa?
Bado hakuna offside hapo.
Hapo sasa ndio mtu anahukumiwa offside. Kwa nini? Kwa sababu wakati mchezaji ambaye alikuwa hajaotea, ambaye tulimpa namba 3 hapa awali, amefika kwenye mpira, yule ambaye tayari wakati mpira unatoka alikuwa ameshaotea na anaugusa ule mpira, ina maana ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo hii inaitwa wait and see.
Okay.
Unasubiri na kutazama kati aliyeotea na ambaye hajaotea, nani atakayeucheza ule mpira?
Hebu rudisha nyuma kidogo. Mpira unatoka hapo?
Bado hapo
Bado. Okay.
mpira ulipotoka, beki tayari alikuwa amesharudi.
Sawa. Aha.
Sawa sawa.
Nimekuelewa. Limeisha hilo. Haya. Ama Mwalimu Mteza unachokuongeza kwenye tukio hilo?
Cha kuongeza mara nyingi hakuna, isipokuwa kama kuna wachezaji wawili wanafuata mpira, mmoja yuko katika nafasi ya kuotea, mwingine hayuko kwenye nafasi ya kuotea. Unasubiri atakaye kwenda kucheza mpira ni yule kwenye nafasi ya kuotea au yule ambaye ametoka kwenye nafasi ambayo si ya kuotea. Sasa yule atakayekuwa ametokea kwenye nafasi ya kuotea akiucheza mpira, basi pale ndio assistant referee kazi yake inakuja, anaanza kunyoosha kibendera chake.
Okay.
Lakini kuna kitu nimekiona hapa.
Unaona?
Kipi hicho?
Sijui kama nimekiona vizuri. Hebu tuangalie kidogo. Hapo si ndio mpira, nataka mpira uwe.
Wana kazi vipi?
Yaani sitaki iende.
Basi play afu utazuia.
Subiri. Haya, angalia hapa.
Sitalala hapa. Hapo mpira ushoto. Hii haikuwa offside.
Kwanza hapa. Hapo kuna offside kweli hapa?
Hakuna.
Hakuna hapo.
Hapa offside hamna.
Hakuna.
Hamna offside. Kwa hiyo assistant referee, nataka hapa tuelewe kitu moja. Unajua mwalimu, ile swala la macho kengeza ni mtihani mkubwa sana kwa assistant referee. Hapa macho ilibidi iwe kwa mchezaji anayetoa huo mpira na lakini at the same time ukumbuke kwamba anayetoa mpira yuko nusu ya pili ya uwanja ambayo ni nusu ambayo assistant referee line 2 ndio anadeal nayo.
Anayetoa mpira, anayekwenda
Sawa? Huyu kutizama moja kwa moja hapa na kumuona hapa kidogo inakuwa ni mtihani. Hiyo lazima tukubaliane.
hamna, hamna.
Ahmed, ni mtihani.
Ni nyepesi.
Ni mtihani kwa sababu gani?
Niulize kwa nini? Ni nyepesi. Positioning.
Okay. Kwenye positioning assistant referee anakaa wapi?
Kama line alipaswa kukaa huyu mtu wa mwisho hapa, alipaswa kukaa hapa.
Yes. Sawa.
Angeweza
Sio hapa sasa. Umeona? Umeona kosa ulioifanya? Huyu hapa yuko karibia na mstari huu wa kijani.
Yep.
Wewe umekuja kwenye, ngoja mtazamaji wetu aone nachokuambia. Wewe hii namba 3 umeileta kutokana na sehemu wewe hapa ulipo. Unaona? Yaani wewe unaona kwamba huu mstari hapa ndio ulitakiwa kuwa sawa. Lakini mstari
Sawa.
alitakiwa kuwa hapo kwenye namba 4.
Sasa hapa hapa na hapa si mbali sana, ingawa unasema
Au sivyo? Yeah. Ni mbali, ni mbali. Ngoja nikuhesabie. Hesabu hii 1, 2, 3, 4, 5. Hii kila mmoja ni yadi 5. Upana wa hii carpet ni yadi 5. Kwa maana hiyo hapa kuna yadi 25. Unajua yadi 25 ni ndefu sana. Yadi 25 ni ndefu ndefu mno.
Kwa kuziongea, lakini kwa kuangalia
Kwa kutizama huku na huku at the same time ni mtihani. Ni mtihani.
Kwa unataka kusemaje?
Bahati mbaya imetokea kwa sababu huyu ni assistant referee mmoja
Kwa sababu toa hizo namba, toa hizo namba nikwambie. Kwa sababu hawa watu, yani mchezaji huyu wa Azam FC alikuwa anajaribu kumwibia line.
kuondoka.
Kwa hiyo alipaswa mapema
Sawa. Alafu bado kuna kitu kingine nakiona. Huyu sio last defender wa nani hii. Sio huyu. Last defender huyu huko ambaye yuko karibu zaidi na kijani iliyokolea kuliko.
na mstari. Okay.
Umeona? Kwa hiyo hii yote unasikia? Yani it's very tight. Ni kitu ambayo ni kosa kibinadamu ambayo inatokea.
Sawa. Ni kosa la kibinadamu ambalo linatokea. Kwa hiyo ni kuongeza umakini tu, ni kuongeza umakini. Tuhame kwenye mechi hiyo, hebu tukatazame mechi nyingine ya kombe la FA la Azam Sports Federation kati ya Simba na Mwadui. Kuna nini hapa kazi?
Kuna kosa mimi leo nimefanya.
Wewe.
Mimi hapa.
Sawa. Na huo ndio ukamilifu wa binadamu, ndio.
Unajua kosa nilofanya nini? Yes, kosa nilofanya mimi, nimeshindwa au nimesahau kuuliza jina ya huyu mwamuzi shupavu.
Wa katikati.
Yes.
Okay.
Referee wa mchezo huu kwa kweli inabidi tumtafutie zawadi kutoka kipenga cha mwisho.
Sawa.
Ahmed, unakumbuka nimekuwa nikisema mara kwa mara Mpira unaotemwa na goalkeeper kisha anaucheza kwa mguu kisha anaudaka tena.
Anaudaka tena.
Mwalimu, ipoje hiyo?
Ni kwamba mtu goalkeeper akishaweka under control mpira ule, ukiwa katika himaya yake, akishaudondosha chini
Himaya kwa maana ya mikono.
Nirushie, nirushie.
ya mikono hiyo, Tayari tena kwenye himaya yake.
Yaani hapa tayari ishakuja. Sasa inawezekana ilikuwa shoot. Nirushie tena kwa nguvu kidogo, usipige shoot.
Afu hii suti inanibana, kwa hiyo michezo hii sitaki tachaniana nguo.
Tafadhali. Umeona? Yaani umenitoka. Sawa. Ukinitoka ruksa mimi kuutuliza mara moja kwa mguu kisha nikaudaka.
Nikaudaka tena. Okay.
Lakini hii kocha Mwadui anaitwa nani? Khalid nani?
Khalid Adam. Khalid Adam.
Hii na dedicate kwake yeye Khalid Adam. Goalkeeper wake akauvuta, akauvuta mara pili, huku anamtizama mpinzani anayekuja.
Yeah.
Baada ya mpinzani kufika ndio anaudaka.
Okay.
Sheria inasema if the goalkeeper releases the ball from his hand and plays with his leg, he is not allowed to hold it with his hands again.
Okay.
Goalkeeper akiutema mpira kwa kutumia mkono, labda shuti ilikuwa kali sana, imetoka bahati, tuseme umetoka bahati mbaya, akisha ucheza kwa mguu haruhusiwi kuudaka tena huo mpira, au sio?
Ila anaweza akautuliza. Tunakubaliana kwamba anaweza akautuliza. Yaani apigwe pap, akapap, afa akautuliza.
Kutuliza kwa sababu gani? Labda shuti imepigwa, mpira unataka utoke nje ya penalty box ambao haruhusiwi kudaka kule, au sivyo? Kwa hiyo anaweza akautuliza kwa mguu, alafu kuuzuia usitoke nje ya penalty box au usiende mbali. Sio lazima iwe nje ya penalty box au kwenda mbali na sehemu yeye alipo. Anaweza akautuliza kwa mguu kisha akauokota.
Akauokota. Kwa hiyo kisichotakiwa, Mwalimu Mtezo unisaidie.
Ndio
Kisichotakiwa ni ku roll with the ball, ama kisichotakiwa ni nini baada ya kuwa ameutema ameuacha?
baada ya kusema kuuacha, manake asingeruhusiwa tena kuukamata na mikono yake, angetakiwa acheze kwa miguu.
Okay. Okay.
Alipofika mwisho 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 angekwenda nao vile vile,
Daka tena.
Asingeudaka tena.
asingedaka tena.
Aha.
Yeah. Manake wenyewe wataalamu wanasema ana circumvent, yani anajaribu kuibadilisha ile sheria ambayo iliyokuwepo, ili ionekane kwamba haina maana.
Aha.
Yeah. Ndio maana kaudaka mpira, kawachia mpira, akishawachia sio wake ule, unaruhusiwa kuchezwa na mtu mwingine yoyote.
Okay. Kwa mfano, umepigwa, umemgonga, ametema, umetoka nje kabisa ya eneo la 18, of which haruhusiwi kudaka.
Kuudaka. Sawa?
Akaamua kurudisha kwenye eneo lake, afu akaja akadaka. Tunafanyaje hapo?
Unaniuliza mimi? Ruksa kudaka.
Nakuuliza wewe.
Ruksa kudaka. Kwa sababu nimesemaje?
Ruksa kudaka.
Mpira shoot kali iliyopigwa. Sawa? Mpira umerebounce kwa bahati mbaya mkononi mwake, ukatoka nje ya box. Anaweza akaurudisha ndani ya box kisha akaudaka.
Okay. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwamuzi wa mechi hii aliamuru sawa sawa.
Au sio mwalimu? Hii ni mfano unatakiwa kuigwa na the so called big referees.
Okay. Big referees.
Yes.
Sawa.
Wajifunze kutoka kwa huyu junior.
Hongera, hongera sana. Umesema umefanya kosa la kutokuja na jina lake, eh?
Nimefanya kosa kubwa sana. Yeah, kosa kubwa sana.
Sawa. Kwa hiyo tunampongeza kwa dhati kabisa mwamuzi wa mchezo kati ya Simba na Mwadui, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, na kipenga cha mwisho kina basi zawadi itoke kweli. So mimi nitangaze hapa, ne?
Tumpe nini? Hebu ngoja.
So mimi nitangaze zawadi hapa afu simpe.
Tumtafutie t-shirt au sivyo? Sasa wewe usiombe t-shirt yako ya Kipyenga. Sasa siku niliyokuja nayo ulinitoroka.
Basi mpe nani? Mpe mwamuzi wa mechi ya Simba na Mwadui.
T-shirt. T-shirt ya kipenga cha mwisho.
Haya, tunatoka hapo tukatazame mechi nyingine ya Azam Sports Federation kati ya Prison na Yanga. Na tukio la kwanza kwenye mechi hii, kazi inaanza na lipi?
Prison alinyimwa penalty eh? Eti wewe
Unamuuliza nani? Ah, mimi mtangazaji bwana, mimi
Asema ba Jafar Mohamed kaunawa mpira, kaunawa, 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 si ndio hii?
siulizi maswali.
Kunawa si ndio huku?
Unataka mimi nijibu?
Si ndio huku kunawa au sio huku?
Sio penati. Sio penati kwa sababu
Hebu ngoja kwanza, ngoja, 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 ngoja. Ndani nje. Gazija njoo. Njoo, njoo Gazija.
Mstari wa mkono wa Jafari huko juu ya mstari.
Njoo bwana. Gazija njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo tusaidie. Bwana hutaki kuja? Gazija anasema hii nje. Mwalimu, huu mkono uko
Hii ni ndani. Kwa nini ndani? Uko juu ya mstari. Na sheria namba 1 ya mpira wa miguu inasema mistari ni maeneo yaliyokuwepo. Kama ni mstari wa penalty basi itakuwa penalty. Kama ni mstari wa goal area, goal area. Kama wa touchline itakuwa ni touchline. Kama ni goal line, goal line. Sasa kwa sababu hii uko juu ya mstari,
mkono uko juu ya mstari.
kama ingekuwa ni penalty, hii ni penalty. Na kama ingekuwa ni foul, usingepigwa pale pale. Unaona? Lazima ungekwenda kupigwa kwenye penalty spot.
Spot, yani ingepigwa penalty. Ila sasa je, ni foul?
Mimi nakuuliza, pamoja na hii, kama mpira huu ungekuwa ndio mstari wa goli, ungesema hili ni goli?
Sio goli.
Sio goli.
Kwa nini?
Kwa sababu
Kwa sababu bado haujavuka mstari mzima. Sawa?
kwa hiyo ngoja, mnanivuruga leo, mnachangia kunivuruga. Kwa hiyo ukiwa juu ya mstari, ukitoa mistari yote ya, ukitoa goal line, mistari yote ya uwanjani iliyobaki, mpira ukiwa juu ya mstari, tunahesabia
Ni sehemu
Uko kwenye eneo la
uko kwenye eneo.
usipo.
eneo hilo.
Sasa kwa nini tuseme kama huu mpira upo kwenye eneo la huku ambalo si penalty box? Kwa nini tuseme hivyo?
Hii bwana, usitumie nguvu nyingi, unatumia nguvu nyingi sana.
Tuseme lipo kwenye penalty box.
Sikiliza. Hii mistari inachorwa maalum kwa ajili ya kuonyesha eneo hii ni eneo la penalty box, hii ni goal area, hii ni corner arc, hii ni center circle, ndio hiyo mistari inachorwa.
Yep.
Kwa hiyo mstari huu umechorwa kwa ajili ya penalty area, kwamba huu mstari ndio eneo la penalty area na sio open field.
Ndio. Kuonesha hivyo.
Sawa?
Aha.
Kwa maana hiyo kama ingekuwa sasa, hebu ngoja tuangalie kwanza. Tunapozungumzia handball kuna vitu vingi vingi, sio kila mpira bwana ukugonga basi tuna hukumu. Sawa? Stop. Hapa kipi kimeanza? Mkono wa Jafar Mohamed kwenda chini au anaitwa Paul Peter?
Pipi, Paul Peter.
Paul Peter kuupiga huo mpira.
Jafari ameanza kwenda chini.
Jafari ameanza kwenda chini.
Kwenda chini.
Kwa hiyo kama ameanza kwenda chini,
Yeah.
Kama ameanza kwenda chini, au sivyo? Mkono anatafuta balance kwa kutumia mkono wake. Kwa hiyo anaupeleka mkono chini kwa intention kwamba asidondoke chini, au sio?
Ndio.
Sio kuufuata mpira, au sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo hapa kwenye kuangalia hii kuna vitu vinaangalia. Kwanza, intention of the player, mkono kuelekea kwenye mpira. Hapo kulikuwa na nia ya mkono kwenda kwenye mpira.
Hapana.
Hapa nia ilikuwa ni mkono kutafuta balance.
Balance
Paul Peter kuona kwamba huo mkono unaenda chini, akaupiga ule mpira kuelekea sasa kwenye mkono. Sasa hapa hatusemi extended
of the body size.
ametanua mikono. Hapa huu mwili ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda chini.
Chini.
Sawa. Na kwenye kwenda chini ametumia mkono kama balance tu. Kwa maana hiyo ile distance ya kutoka kwenye mpira mpaka kwenye mkono, unasikia, ni ndogo sana kusema Jafar Mohamed anaweza akauondoa. Watu walikuwa wana relate hii na penalty waliopewa Yanga.
Sawa.
Penalty ya Yanga nani, Balama aliupiga ule mpira cross, au sio? Beki alikuwa anauona ule mpira ulivyokuwa unakuja. Kwa hiyo kuna distance kubwa sana pale.
Lakini beki alianguka yule. Tutakuja huko.
Sawa, sawa.
Tutakuja.
Tutakuja kuitizama ile nayo.
Yule alianguka yule.
Sawa.
Kwa hiyo hii clear kwamba maamuzi yalikuwa sahihi, haikuwa penati.
Kwa hiyo hii haikuwa penalty, yalikuwa sahihi. Hii sio foul.
Jafar Mohamed alianguka na mkono upo kwenye saizi yake, kwa sababu huwezi kuanguka mikono iko juu. Utaanguka mkono lazima utangulie chini, kwa hiyo mpira ukaja ukagonga hapo. Twende tukatazame, bado tuko kwenye mechi hiyo hiyo ya Yanga na Prison. Sasa tukaangalia tukio la offside. Nimekwambia leo tuna vitu vingi kweli kweli, kwa hiyo hata spidi kidogo na inakuwa kubwa.
Hii mechi nyingine Sheikh.
Hiyo Simba Mwadui hiyo.
Hii Simba Mwadui. Hii Simba Mwadui.
Okay.
Assistant referee namba 2. Nisiseme, tuangalie kwanza. Umeona hiyo? Ilihukumiwa offside. Hii ilihukumiwa offside. Sasa tuangalie. Kweli offside? Ha? Kweli offside? Au sio offside?
Si offside. Si offside.
Una matatizo wewe. Una matatizo Ahmed Ali. Clatous Chama, Mohamed Hussein. Sawa. Defender wa mwisho wa Mwadui ni yupi?
Huyu hapa pembeni ya Mohamed Hussein.
Mbona rangi haitaki kubadilika? Namba 1 blue. Au sio? Kwa jicho la kawaida tu Mohamed Hussein na huyo defender, nani yuko mbele? Kwa jicho la kawaida tu
Mo yupo karibu, Mohamed Hussein.
yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani.
Karibu.
Then why not offside?
Limeisha hilo. Lakini kuna kamkono hapa.
Mkono direct free kick, Ahmed, nimekuwa nikikwambia kucheza mpira kwa mkono hukumu yake ni direct free kick. Sawa?
Ndio.
Offside ni indirect free kick. Haya ni makosa mawili tofauti. Kwa hiyo mkono hauvunji offside.
Okay.
Na sheria inasema ni kwamba kama mwalimu alivyosema ni
Ndio.
Mwalimu, mimi nishakuwa mwalimu kwako?
kwamba
Bado msifikia.
kwa somo hili hapa, sawa, ni kwamba kuwepo kwenye nafasi ya kuotea si kosa,
Haya, tuendelee.
Ndio.
lakini sehemu ya kichwa, mwili, miguu yoyote itakayekuwa karibu na mstari wa goli kuliko wapinzani wawili pamoja na mpira itakuwa ni offside. Sasa hapa pamoja na mikono imetangulia, lakini mikono haiwezi ikafunga goli.
Yeah. Okay.
Sasa huyu hapa katangulia, hata mguu wake unaona kwenye hapa kwenye huu mstari
Huko kwenye mstari wa
Uko juu ya mstari.
kabisa, na huyu bado yupo ndani, pamoja na mikono yake iko kwenye inaelekea karibu na goal line yake, lakini hawezi
kucheza mpira kwa mkono,
kuwa defender ambaye atazuia offside ya huyu jamaa.
Okay. Sawa, hilo nimeelewa vizuri kwa kweli. Kwa hiyo line 2 alikuwa nani hiyo kazi? Alifanya kazi nzuri.
ndio nakwambia waamuzi wa mchezo huu kwa kweli wanastahili pongezi fulani, ingawa kuna kosa moja huyu Lento alifanya, lakini katika dakika 90 kufanya kosa moja huwezi ukaacha kumzungumzia mazuri yote aliyoyafanya.
Mazuri yake tunazungumza na baya lake pia tunalizungumza.
Ngoja nikuonyeshe zuri lake lingine, hili hapa.
Sasa haya.
Litizame hii. Tizama hii. Kwa nini alikuwa na uwezo wa kuzikamata hizi offside vizuri? Angalia positioning yake.
Fantastic.
Unaona? Same alipo mchezaji, yani his ilitokea tu. Hii hapa ya Ludovic.
Ndio.
Sijui nini kilichomtokea. Kwa kweli sijui nini kilichotokea, lakini tangu kipindi cha kwanza alikuwa vizuri kabisa. Wakati Simba wakishambulia, wakati Mwadui wakishambulia, hii ilikuwa dhahiri, hii haikuwa offside wala haihitaji maelezo mengi. Lakini ndo tunarudi kuja kuangalia kwamba mpira ulitoka wapi? Kwa goalkeeper.
Kwa kipa.
Attention ya assistant referee mara nyingi inatakiwa kuwa kwa second last.
Defender.
Na unajua waamuzi wana ile tabia ya kukariri jambo. Sawa? Tukio kama hili kwenye mechi inaweza ikatokea mara moja mbili sana sana throughout dakika 90. Kwa hiyo hakutegemea kwamba yule goalkeeper Mbise ataupiga ule mpira moja kwa moja kuja huku mbele.
Kazi.
Hakutegemea. No, Ahmed, mimi najaribu kuchukua nani uhalisia. Mimi nazungumza kwa experience.
Sawa, maliza uhalisia wako na mimi na uhalisia wangu.
Unasikia eh? Mimi najaribu kutumia experience niliyokuwa nayo. Makosa kama haya hata mimi nilikuwa nafanya. Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo najaribu kuangalia kwa assistant referee wa aina hii ambaye alikuwa anakamata offside za karibu namna hiyo, au sio?
Si.
Hii moja ilimtereza vipi?
Sawa, rudisha. Mbise unamwona kabisa alikuwa anapiga ndefu.
Ngoja hapa hapa. Sawa. Yuko wapi kwanza hapa nani? Assistant referee.
Nadhani yuko huko.
Haya, ngoja tumwangalie alikuwa wapi yeye.
Yaani point yangu ni kwamba yeye hakupaswa kuhangaika na watu wote wa katikati.
Ngoja, mimi kuna kitu nimeshakiona hapa hapa. Mwangalie kwanza. Baada ya mpira kuwa hewani, mpira huu hapa uko hewani hapa. Au sio? Huu hapa mpira uko hewani.
Ndio.
Sawa. Mwangalie yeye alichokuwa anakifanya.
Anaondoka.
Alikuwa anaondoka.
Anaondoka.
Au sio? Kwa hiyo ameshawaacha mbali kabisa.
Ndio.
Nani mshambuliaji pamoja na position yake hapa ilikuwa totally wrong.
Yep.
This was a very wrong position.
Kwa sababu hapa
Kwa hiyo I don't know nini kilichomtokea mpaka anakuja kushtuka ananyanyua offside,
anakuja kushtuka, anamwona Ludovic ameshawaacha mabeki wa Simba.
yuko mbele.
Kwa hiyo akaona haiwezekani, atakuwa offside.
Unaona? Sasa huyu kuna ile tabia ya kukariri fulani, unaona?
Anyway, Kukosea kupo na huo ndio ukamilifu wa kibinadamu, lakini yote kwa yote line 2 kwenye mechi hii ya Simba na Mwadui alifanya kazi nzuri kweli kweli, lakini tunafahamu sisi binadamu huwa tunakumbuka sana mabaya.
Alijitahidi.
Kwa hiyo wengi wakamtoa maana kwa hilo, lakini kimsingi kabisa dakika 90 zote alifanya kazi nzuri, kasoro kosa moja tu ndilo ambalo aliteleza kwa bahati mbaya.
Asante Ahmed, leo umekubali kwamba kuna kutereza.
Kwa bahati mbaya au si nibadilishe maneno.
Tuyache.
Bana, kwa haraka haraka tumalizie goli hilo la Kahata kabla ya kwenda break.
Bana, leo break kuna nini? Break leo kuna nini?
Break ni mapumziko na ndo muda ambao mimi wakati nasoma shule nilikuwa naupenda.
Hakuna nani? Bana, hii si offside kabisa hii rafiki yangu. Hii si offside kabisa hii.
Hebu tuone.
Eti. Mwangalie peke yake ameenda kupiga kichwa. Unaona? Peke yake anaenda.
Sio offside hiyo. Sio offside.
Ahmed. Si offside hii?
Sio offside.
Sasa mbona hata vipi kaumia?
Uone mwalimu Mtezo umesema vizuri. Bwana yes.
Hebu hii hapa. Hii hapa Sheikh. Sawa. Wakati mpira unatoka mguuni kwa Shomari Kapombe. Sawa. Francis Kahata yuko hapa, defender wa Mwadui aliyevunja offside. Huyu hapa amekanyaga mstari.
Achana nao wote. Look at the position.
Of assistant referee. One of the best.
Superb.
Alafu kuna mtu mimi nilimwambia, Charles Simon, kwangu mimi the best assistant referee in the country.
Superb.
Ananiambia, kazi ile offside ile, nikaambia no, Charles Simon ni mwamuzi msaidizi naye mkono
Kwako wewe. Mwalimu, unasemaje kwa hii position?
Hii safi sana, position safi sana. Amejitahidi kusema kweli, pamoja
Mbona kama unauma?
pamoja na mwalimu sema
kidogo kama mita moja hivi kidogo ipo nani ndani.
alitakiwa kwa wao,
Alitakiwa kuwa juu kwenye mstari mmoja.
lakini mwalimu no.
Okay.
Mimi kidogo hiyo
Utaitetea.
nitaitetea. Kwa sababu gani? Tunaambiwa assistant referee, no, natetea position yake, position ya assistant referee, kwamba siku zote assistant referee mweke second last defender kifuani kwako.
Unatetea au unabisha? Ah, okay, sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ili amweke kifuani, huyu hapa mguu umetanuka sawa, lakini kifua
Kiko mbele.
sawa, lazima aweke. Kwa hiyo hata kama hakuna futi hapo, hakuna futi hapo, au sema mwalimu?
Sasa hivi, sasa hivi hata mguu huu unazuia kwenye offside.
Kwa hiyo
Ndio sheria inasema,
Ni kweli
tukubaliane tu kwamba position yake ilikuwa nzuri, lakini angeweza kufanya vizuri zaidi
lakini nzuri vizuri zaidi.
zaidi.
kama angekaa, kwa sababu kuna good, kuna gooder na kuna goodest.
Excellent, au sio?
Bwana, hiki ni kipenga cha mwisho. Bado tuna dakika nyingine za kukuletea matukio mengine ambayo tumekuandalia siku ya leo. Kwa sasa twende break.
Ile goli la nani una? Ile goli la jana.
Twende break. Tumerejea tena, bado tuko kwenye kipenga cha mwisho tukiangalia matukio mbalimbali ambayo yametokea kwenye mechi za Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports. Na bado tuko na Osman Kazi, mzee wa VAR, pamoja na Hemedi Mteza. Na sasa nakwenda kuangalia mechi ya Simba na Mwadui. Tukio la kwanza kabisa linahusiana na Mkude kusukuma.
Kusukuma ni sehemu ya mchezo. Dakika ya 32 ya mchezo hiyo. Pushing ni sehemu ya mchezo, but kwenye kusukuma, is it a fair charge or not? Sawa. Ni amesukuma kwa mujibu wa sheria au kinyume na sheria? Sawa.
Okay.
Kusukuma kisheria kwanza ni bega kwa bega, lazima iwe bega kwa bega. Alafu pili, usitumie nguvu za ziada. Sasa ukitizama hii hapa, huyu Mkude amekuja, je, amemsukuma begani au mgongoni? Hii hapa. Pili, ametumia bega, akatumia mkono
Rudi nyuma. Amemsukuma begani kwa kutumia mkono.
kwa kutumia, sawa.
Mkono.
Kwa hiyo sio bega kwa bega, au sio?
Sio bega kwa bega.
Kwa maana hiyo ilitakiwa kuwa ni foul kuelekea lango la Simba.
Foul.
Lakini tena tunarudi huko huko kwamba hapa, angalia position ya mwamuzi. Unamwona mwamuzi alipo, incident anaiona vizuri, but ni mkono wa upande gani uliotumika kumsukuma?
Vizuri.
Mkono wa kulia. Mkude akatumia mkono wake wa kulia, mwamuzi yuko upande wa kushoto. Kwa hiyo kama yuko upande wa kushoto, lazima kutakuwepo na, kwa sababu bega, mkono unaanzia kwenye bega.
Hamna kazi.
Unasikia?
Hamna.
Mkono unaanzia kwenye bega. Ahmed, punguza ubishi.
Ngoja nikwambie. Hapa tayari Mkude ameshanyanyua mkono. Yaani Mkude anaenda kwenye hili tukio tayari mkono amesha unyanyua.
Ngoja.
Mkono si huu hapa tunaona?
Ngoja, Mkude kanyanyua mkono.
Huu hapa.
Haya, huyu mchezaji, ngoja mikono imenyanyuka haijanyanyuka.
Ah, tofauti, tofauti.
Mtu ukiwa unatembea, unasikia? There is movement ya mkono.
Ah, huwezi kukimbia. Huyu Mkude unaona kabisa anakwenda.
Ahmed, tukikimbia, mwanariadha akikimbia, mikono it's all this way up, all this way up.
Sawa.
Unasikia? Mikono inakuja mpaka usawa wa sikio.
Hapa kutoka hapa kwa line kuja hapa kwa Mkude, useme kweli ametumia mkono huu hajaona?
Unasikia? Nasemaje? Mkono unaanzia kwenye bega.
Sawa.
Sawa? Na hapa haijachukua. Haijachukua. Angalia hata Mkude anavyoingia hapa. Angalia hapa Mkude anavyoingia. Stop, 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 stop.
Mkono wa Mkude huko juu kabisa hivi
Tena, ngoja, ngoja, ngoja. Angalia hapa. Mikono yote miwili ipo haipo?
Ipo.
Ipo, au sivyo? Sasa inavyoenda, ametumia support ya mkono.
Alafu mwisho wa siku tutavunja, Mr.
Njoo tena, njoo, njoo, njoo. Sema sikudondoshi.
Fanya na mwalimu wako.
Ama sikudondoshi.
Tutavunjana bure.
Unasikia?
Hapo
Sikudondoshi. Mimi nasema kwamba ametumia mkono. Sawa, ametumia mkono.
Ndio.
Au sivyo? Lakini movement pale there isn't a single second. Hakuna sekunde moja pale iliyotumika. Ni mini second imetumika kwa kile tukio kutokea.
Lakini mwamuzi utanisaidia mwalimu Mtesa. Mwamuzi
Juzi tulikuwa tunaangalia mechi ya Captain Diego Samatta.
wewe
Ngoja, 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 ngoja. Tulikuwa tunatazama mechi ya Samatta juzi, au sio? Uliona Samatta mara ngapi alidondoshwa?
utanisaidia Mwalimu Mtesa.
Ndio.
Mwamuzi unapaswa kuwa na jicho la kutabiri tukio. Mkude alivyokuwa anakwenda, unaona kabisa
Anaenda kucheza foul.
anakwenda kumvaa yule mchezaji, si ndivyo eh?
Exactly. Nakubaliana nawe. Sawa sawa.
Kwa hiyo amecheza
Sasa kumvaa, anamvaa kwa kutumia fair charge au unfair charge?
pamoja na kucheza hiyo faulo, Ndio hiyo sasa ndio cha kusubiri sasa.
Ndio hicho tunachoangalia. Mimi nimesema it was an unfair charge. Nimesema it was an unfair charge. Lakini why? Mwamuzi huyu shupavu ambaye tumetoka kumuongelea kabla hatujaenda break, au sivyo? Hapa sasa tunataka kumfanya hana lolote kwa sababu ya tukio la 1 second. No, Ahmed.
Na mpira ni 1 second. Kwa hiyo hatuwezi, haiwezekani mtu akosee alafu tuseme ni 1 second.
That's it. Kwa hiyo mpira ni mchezo ambao tunatumia nguvu. Ndio maana Samatta sisi huku tulikuwa tunasema foul hiyo, foul hiyo, foul hiyo. Lakini kule walikuwa wanaachia kwa sababu football is a game of strength.
Sasa alipata wapi yeye akili ya kuona kwamba Gerard amejiangusha na hakuchezewa faulo?
Tunatumia mikono. Nguvu.
Hilo yeye alitoa wapi?
Ngoja. Mwamuzi amehukumu handball kwa sababu mpira umeenda umemgonga Gerard mkononi au haujamgonga. Naomba nikuonyeshe kwamba mpira umemgonga Gerard mkononi. Huu hapa. Hapa. Umeona?
Sasa
Yeye kaiona hiyo kwa sababu macho yako wapi? Kwenye mpira pale chini. Ameona hiyo tukio.
Mwamuzi hapo ana
Sawa. Amekosea. Ahmed, naomba ukubali kwamba amekosea.
bas kama
Kwa sababu najua wewe kiu yako inakuwa bana mwamuzi amekosea. Basi amekosea, lakini kakosea kwenye mazingira gani?
Mwalimu Mtesa unasemaje juu ya hii incident? Irudishe kwanza mwalimu aangalie vizuri hapo.
Bana, tuna dakika ngapi? Kuna kitu moja muhimu sana leo, sitaki tuikose.
Sawa.
Tuna dakika ngapi hapo?
Mwalimu Mtesa unasemaje hapo?
Mwamuzi hakuwa na anticipation nzuri. Ndio yote imesababisha jambo kama hili liweze kufanya nini? Liweze kutokea. Maana hata mtu mwingine yoyote tu anajua, anaona ile ni mtu kasukumwa.
Ni foul.
Na kwa nini kashika? Ni kwa sababu alisukumwa, alianguka.
Amesukumwa.
Yes. Sawa sawa, yeah.
Ama sivyo, kama angeiwahi ile tukio la kwanza, hata ile tukio la pili singeweza kufanya nini?
Pushing, yeah.
Kutokea.
Asingehukumu hiyo.
Tumemalizana hapo. Mwamuzi hakuwa na mimi ndio nataka kusema hivyo kazi. Twende kwenye tukio jingine la kwenye mechi kati ya Yanga na Prisons, no offside hii.
Mwalimu. Kuna vitu vingine vinafurahisha sana. Nani yuko kwenye offside position hapa? Wanaoshambulia ni jezi nyeupe. Sawa? Wanaoshambulia jezi nyeupe.
Jezi nyeupe.
Huyu hapa mwenye mpira, kuna huyu hapa, alafu yupo huyu hapa. Alafu kuna mchezaji second last defender wa Yanga, huyu hapa. Namba 1 nyeusi. Umeona? Nani yuko kwenye offside position hapa mwalimu?
Nyeupe yule.
Namba 2 ambaye ndio huyu hapa. Au sivyo? Yuko kwenye offside position. Lakini tunamhukumu mchezaji wakati gani? Kwa kuotea
Kama tuko kama ta moja, kuna vitu vitatu, kama ataingilia mchezo, ataingilia nani adui mpinzani, au atakaa kwenye nafasi ya kupata faida.
atakaponufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo. Mpinzani, au sivyo? Okay. Kwa hiyo Tutamhukumu atakapopata moja kati ya hizi. Sasa
Tena wakati huo akiwa kwenye active play.
akiwa, naomba hiyo mark.
Kwenye active play.
Active play unaelewa maana yake? Eneo la tukio. Tizama hii Ahmed. Kasija offside hiyo? Njoo basi useme hapa. Njoo basi. Umeona? Yaani positioning mimi ndio naona hapa ilikuwa tatizo, kwa sababu kulikuwa na mchezaji kwenye offside position ambaye hakunufaika na hii move, alienda kunufaika ni mwingine aliyetoka nyuma. Sasa sijui yeye alimhukumu yupi, yule aliyekuwa kwenye nafasi ya kuotea lakini hakunufaika, au kwa sababu wote wawili walikimbia kwenda mbele. Inawezekana yule alimuona yule aliyekuwa ameotea anakimbia mbele, yeye akamhukumu huyo na sio yule aliyeufuata mpira.
Usizungushe, amekosea line 2 basi
Mimi napenda kwamba tukisema amekosea tujaribu kuangalia why, kwa nini kafanya hiyo kosa.
Haina wai hiyo. Kwa hiyo kusema amemchanganya huyu na huyu.
Ahmed kachukua nafasi yako.
Amemchanganya huyu na huyu. Mbona walikuwa mbali mbali kabisa.
Sikiliza, nimesemaje?
Amekosea.
Wote wawili
Tuwai tukio kubwa. Amekosea. Amekosea tuwai au tuwasemaje?
tuwe tukio kubwa.
Na kukosea huko ni masuala ya umakini. Tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana sheria za mpira wa miguu na kuelekezana namna ya utendaji kazi wetu. Lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba waamuzi wetu wanakuwa waamuzi bora, si hapa Tanzania peke yake, bali ni Afrika na duniani kwa ujumla. Ndio maana tunatumia muda mwingi na nguvu kubwa kukosoana ili kuelimishana na hatimaye kufikia kilele cha ubora. Na kama haukosolewi basi haupati fursa ya kujifunza, na hiyo ndo kazi kubwa kabisa ya Kipyenga cha Mwisho. Kabla ya kuanza kusema yule mwenyewe anayekosoa alikuwa anakoseaga, hiyo haitakusaidia. Au yule mwenyewe anayetangaza hata hajawahi kuchezesha, hiyo haitakusaidia. Kikubwa angalia kinachokosolewa kina uhalisia. Tunakwenda tukio jingine la Yanga na Prisons. Morrison no penalty.
Ya, kuna matukio mengine ambayo ni mepesi sana kuyatizama. Sio kila kudondoka basi ni foul. Unaona hii? Hii hapa hii. Hii tungeweza kusema hii hapa ni foul. Unaona? Lakini hii hapa sawa, kwamba Morrison alivyokuwa anaenda hapa amechezewa foul, amedondoka. This is a foul, very clear foul.
Yep.
Lakini kwa nini tuihukumu foul wakati aliyechezewa foul anaumiliki yeye mpira? So give him the advantage, aende. Lakini kudondoka huku, kudondoka huku, hii is this a foul?
So foul.
Defender amelala, kaucheza mpira. Morrison amekuja amegonga kwenye ule mguu, amedondoka chini. Kwa hiyo yalikuwa ni maamuzi sahihi kabisa ya mwamuzi mkongwe Athman Lazi. So Osman Kazi, Athman Lazi wa Morogoro huyu.
Haya, kazi nzuri hiyo ya Othman Lazi, na kila mtu alishtuka baada ya ni Mwihambi Vedastus yule ndiye alicheza hiyo tackling.
Sliding tackle hiyo.
Kwa hiyo alicheza mpira alafu Morrison akaja akauvaa mwili wa mchezaji wa Prison, kwa hiyo sio penalti. Bado tuko kwenye mechi hiyo hiyo. Yanga goal 1.
Ahmed, alafu sipendi mchezo wako.
Upi huo?
Ulipeleka kipenga kwenye dakika 90. Nilikumind siku hiyo wewe hujui tu.
Sasa tukio litokee tukae nalo, tunakuwa na kiu na sisi.
Okay. Hii penalty sio penalty. Penalty sio penalty mwalimu.
Kuna makosa mawili.
Naam.
Kwanza yule aliyotoa cross.
Iache ile aliyetoa cross. Hiyo mwalimu hiyo iache. Penalty sio penalty kwa tukio hili. Penalty sio penalty.
Hebu rudia tena.
Mwalimu kasema hebu rudia tena. Kwa hiyo Uwanjani hakuna hiyo room ya hebu rudia tena.
Ndio mtihani.
Ikipita imepita.
Penalty sio penalty. Anaitwa nani yule defender? Anakuwaga na matukio mengi huyo kwenye mechi za Simba na Yanga huyo. Yule yule wa Kagera ndio yule yule.
Michael Ismail huyo, Michael Ismail Mwamba, mlinzi wa kulia huyo.
Unaona hiyo? Alianza kucheza mpira kwa mguu. Halafu mpira ukaenda kwenye mkono.
Mkono.
Handball tunaambiwa should be a deliberate act
From
from the player towards the ball. Sawa.
the hand to the ball.
Sasa was this from the hand to the ball?
It was for them from the foot to the hand.
Sawa. Kwa hiyo hii yenyewe kwanza ina maswali. Jibu yake mwalimu, hebu naomba na mimi leo kwako nijifunze.
Ujifunze.
Katika hili.
Hapa sio penalty. Kwa sababu mpira umetoka kwenye mguu kwenda kwenye mkono, ambako
Kwenye mkono. Aliucheza kwa mguu.
kwa kawaida si rahisi wewe mwenyewe ucheze mpira kwa mguu alafu ulete kwenye mkono. Hiyo ni bahati mbaya.
Okay.
Na hii kwa sababu mgeni ni mfupi, nadhani maelezo nilieleza yanatosheleza. Baada ya handling,
Hakuna extension ya mkono hapo?
mimi sikiona extension ya mkono kwa sababu automatically lazima mkono uweke chini kuogopa,
Kama incident ya Jafar Mohamed na nani na Paul Peter.
ili usiweze kufanya ni kuumia.
Sawa.
Huwezi kwenda moja kwa moja wakati mikono
Unaiweka juu au ya.
unaweka juu.
Sawa.
Utaumia vibaya sana.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa mwalimu, haya tuambie.
Ndio.
Kabla
Kabla
hapa kulikuwa na kitu bwana. Hii kitu hii Ahmed alinichonganisha mimi kwenye dakika 90. Huyu ni nani? Alitoa hiyo pass nani?
Sio ni Onzima? No, sio ni Onzima. Sawa, tuendelee.
Wakati pasi inaenda kwa Mapinduzi Balama. Was Mapinduzi onside or offside?
was offside.
Alikuwa offside.
Offside.
Alikuwa
Offside.
Offside.
offside. Nilikusikia bana, ya hatuwezi kuigandisha na nini na nini. Sasa leo nimekugandishia na nimekuchorea.
Anayo ndo mzoa migandisho. Tuendelee.
Kwa hiyo kabla hata ya mpira kufika kule, hii ilitakiwa kuwa ingehukumiwa offside.
Offside.
Sasa najiuliza kitu moja.
Kwani mpira haukuguswa sehemu nyingine hapo kabla ya kufika kwa Mapinduzi?
Okay.
Hebu tuone.
Tuangalie. Haujaguswa sehemu yoyote.
Ngoja rudi kidogo kazi.
Aha.
Hapo mpira unatoka hapo.
Ndio.
Tayari Mapinduzi yuko offside.
Ndio.
Play. Rudi nyuma. Mapinduzi hakuondoka pale. Akaja mabeki wa nani wakaja wakampita wa Prison.
Wa Prison. Ngoja. Wakati mpira unamfikia au? Hapa ndio mpira unatoka. Sawa? Mpira unatoka. Of course, kwa sababu ilikuwa ni move, lazima defender sio move.
Aliongojea.
Sawa?
Anyway, tusisumbue makama, rudi nyuma kwenye picha ya mwanzo.
Sisi tunachoangalia.
Rudi nyuma kwenye picha ya mwanzo.
Aha. Hapa.
Tumtazame line 2.
Ana nini line 2? Position yake? Yuko sambamba na second last defender.
Yuko sambamba na second last defender.
Sawa.
Lakini sasa kwa nini hamwangalii huyu Mapinduzi ambaye ina maana hakumuona Mapinduzi hapa?
Hakuangalia kulia kwake.
Maana wanasemaga mbali si na nini, yeye obstacles haya hapa. Yadi
Ngoja. Usiangalie yadi hii. Angalia mpira unakotoka kwenda kwa Mapinduzi. Sawa? Mpira unapotoka kwenda kwa Mapinduzi. Hapa namba 1 kuja hapa. Kuna yadi ngapi?
Unataka kusemaje?
5, 10, roughly kama 13. Sawa? 13.
Macho ya nani yako wapi? Ya assistant referee.
Anamtazama
Ukimtazama, anamtazama nani?
second last defender.
We, angalia vizuri. Haangalii mpira unapotoka.
Sawa, anaangalia mpira unapotoka.
Sawa. Haangalii mpira unapotoka. Yuko sahihi, anamtazama second last defender.
Sawa.
Kwa hiyo kurudi kwa hawa ma defenders, au sivyo? Labda amechukulia kwamba mpira ulipotoka.
Amna, labda hapo amepiyanga. Usisumbue mahakama.
Kwa hiyo hii kabla ya kuwa penalty. First of all, there was an offside.
Kuna ambayo ni ya Mapinduzi.
Pili, yes, pili. Ni ngumu hii kuihukumu kwamba ni penalty kwa sababu mpira umetoka kuchezwa kwa mguu ndio umekuja kugonga mkono. Na hii ndio
Turudi nyuma tena, pasi ya kutoka kwa Mapinduzi kwenda kwa Morrison pia na yenyewe hiyo offside haina matatizo hata kidogo.
sawa. Kwa hiyo hii kosa ya kwanza hii hapa.
Hapo rudi.
Hapa. Anataka hapa. Sawa.
Hiyo na offside nyingine
Lakini hakunufaika Morrison. Hakunufaika.
ni active play hiyo.
Yes, active play. Mpira uko wapi?
Anao Mapinduzi.
Sawa, mpira ulikuwa kwa Mapinduzi.
Kwa Mapinduzi.
Wakati Mapinduzi anaupiga mpira, Morrison alishaondoka pale. Alishaondoka kwa yule defender. Alikuwa anaenda kutafuta active play.
Mwalimu, tusaidiane hapo. Hiyo ni active play, sio active play. Morrison
Mwalimu mwambie, ndo mwanafunzi tuliyekuwa naye hapa.
ndiye aliyemdisturb Michael Ismaili akakosa utulivu na ndio matokeo yake akaunawa huo mpira. Kama angekuwa peke yake asingekuwa disturbed na Morrison, asingefanya hayo makosa. Tuendelee mwalimu.
Mwalimu endelea.
Active play sio active play.
Ile ni active play.
Active play hiyo.
Morrison. Kwa sababu
Walikuwa wawili pale na mpira ndio umekwenda pale. Na kwa nini waliondoka pale kama si kufuatia kitu ambacho kinakuja?
Ndio. Alijiposition huyu bwana kusubiri huo mpira.
kwa hiyo ile Morrison kuondoka pale amemdistract nani hii ambaye okay sawa.
Yeah. Asante Mungu.
Asante, asante, asante.
Mwalimu Mteze, kazi nzuri. Twende kwenye tukio la mwisho, tukio kubwa kabisa ambalo tunalisubiri kwa hamu watu wote ikiwemo sisi wenyewe, tukio la kwenye mechi kati ya Simba na Namungo. Hili ni goli la tatu la Meddie Kagere. Maneno ni mengi kweli kweli. Kazi VAR inasemaje?
Bwana, na ndugu yangu mmoja anaitwa Tenizo King. Tenizo King bwana, hii mimi na dedicate kwake. Kama atabahatika kuiona hii bana, hii mimi nimemwandalia yeye, na shukrani sana kwa ndugu yangu Slim.
Sawa.
Yule anayenipendezeshaga siku za Ijumaa, Sheikh. Angalia hapa.
Peke yako lakini
Ambaye alinipa taarifa yeye. Mwalimu, hii offside kweli?
Ndio. Ndio.
Alafu Balora mbona anamfuata nani? Balora mbona anamfuata referee?
anamwambia twende kwa line tukathibitishe.
Ye captain. Ye captain. Balora captain.
Sasa kwenye
Ye captain.
clear offside.
Umeulizwa bana na wewe.
Naona mna nani, mna lemba lemba.
Hii penalty kwanza. Hapa kuna penalty.
Subutu.
Kuna penalty hapa Ahmed. Mwalimu uongo hapa hamna penalty hapa.
Sijaiona, labda niangalie tena.
Bado hujaiona eh? Penalty bado hujaiona.
Sijaiona mimi.
Basi mimi nitaonyesha penalty hapa.
Huu mpira ulivyotoka kwa, ulitoka wapi huku?
Hii pasi ilipigwa na nani? Ajib.
Mkude.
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 Mkude, ya, sawa.
Kama ungetoka moja kwa moja huu mpira kuja kwa Kagere, isingekuwa offside. Kitendo cha Shaiboub kucheza ule mpira kwa kichwa ukwenda kwa Kagere, hapo ndiko ambako offside inapoanza kuihesabia. Hiyo pap.
Du. Hii shughuli ipo. Mwanafunzi amekuiva sasa hivi.
Mwanafunzi ameiva.
Amekuiva. Ubishi umemsaidia, ubishi umemsaidia.
Anamsikiliza mwalimu.
So
Offside.
mpira ungetoka kwa Mkude kwenda kwa
Position Kagere moja kwa moja kwa sababu alikuwa na defender pale.
yeah.
Baadaye defender akaondoka.
Wakati defender aondoka, Mpira tayari
Ameondoka kwa sababu gani? Kama ngoja, amemkimbia Kagere au?
Mpira ulikuwa ana receive mtu mwingine, kwa hiyo akaenda kufanya marking.
Very good. Hapa kuna mtu aliniambia bwana, beki alikimbia kweli. Alikimbia kwa sababu gani? Mpira ambayo defender alikuwa anategemea, ngoja tuone kwenye replay. Alikuwa anategemea kwamba huu mpira hapa anamkaba Meddie Kagere. Kwa sababu gani? Hajui Mkude huu mpira anaupeleka wapi.
Yep.
Lakini baada ya kuona kwamba mpira amepelekewa Shiboub, alafu hakuna mtu wa Namungo aliyeenda kukaba pale, yeye amemwacha nani? Amemwacha Kagere, ameamua kwenda kumvaa Shiboub ili ablock ule mpira kabla haujamfikia Kagere. Kwa hiyo mpira ulipokuwa unatoka kwa Kagere, I mean kwa Shiboub kwenda kwa Kagere, Kagere was nearer to the opponent's goal line than both the second last defender and the ball.
Okay.
Sawa. Kwa maana hiyo
Position ya mwamuzi.
No comment, aongee mwalimu.
Mwalimu. Position ya mwamuzi.
Mwamuzi au assistant referee?
Assistant line 2.
Assistant referee
Assistant referee alikuwa mbele zaidi kama
mwenyewe alikuwa kwenye offside position.
kwenye offside position.
Okay.
Ndio.
Tuna kauli yetu tunasema wewe mwenyewe ulikuwa umeotea, utamkamata vipi mtu?
Huwezi kumkamata.
Au sivyo? Na kilichomsababisha yeye kubaki pale, mimi naona assistant referee wengi tuliokuwa nao wana tabia ya kuenjoy play.
Okay.
Wanajisahau kwenye zile moves zinazopigwa. Mpira ulitoka kwa Mkude,
Kwa Mkude.
umekuja umechezwa na Shiboub. Alitakiwa yeye wakati yule defender anaondoka anamwacha Kagere kwenda kwa Shiboub, kwenda kumkaba Shiboub, yeye naye alitakiwa apige hatua kwenda sambamba na yule defender. Sasa yeye akabaki hapa, akaona bwana huyo inawezekana, one of this, chochote kinawezekana.
Akabaki. Ni makosa ya kibinadamu, lakini mwisho wa siku yanaumiza watu. Nataka tuangalie action kutoka kwa wachezaji wa Namungo kwenda kwa line 2 na mwamuzi ilikuwaje? Kwa sababu kama Zablon alikwenda kuconfirm kitu.
No, hakwenda kuconfirm. Alienda baada ya wachezaji wa Namungo kumvaa assistant. Unamwona huyu hapa assistant, huyu mchezaji anamkimbilia assistant referee hapa. Tumwekee rangi gani huyu? Namwekea rangi ya kijivu. Sawa, anaenda anamfuata assistant referee na Zablon ameshaona hiyo tukio, kwa hiyo naye anaenda kumdefend assistant referee, kwa sababu mchezaji anapoenda kumvaa assistant referee, referee ndio anaenda kuzuia hiyo hali, na ikizidi anamuonyesha kadi.
Okay. Sawa. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba goli la Simba la kwenye mechi dhidi ya Namungo la tatu halikuwa halali, kama ambavyo goli la Yanga kwenye mechi dhidi ya Prisons la kwanza halikuwa halali. Yote kulikuwa kuna makosa, yani kuna uharamu uliingia ndani yake. Kwa hiyo na tunasema tu ni makosa ya kibinadamu, kila mmoja anakosea, na waamuzi wetu hii ni sehemu na opportunity ya wao kujifunza zaidi. Mimi naitwa Ahmed Ali, tulikuwa na Mwalimu Hemedi pamoja na Osman Kazi. Tukutakie siku njema, kwa heri.